هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsilat maisha ya furaha na darsi leo ani taqwa. Katika Sunan al-Imam Tirmidhi inno mwanaume kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, nataka kusafiri, fazawidni. Fazawidni yani nipe kitu niwe nayo katika safari, yani zad. Tukisema yani chakula tunasema zad. Zad pia inaingia maji, unasema zad, lakini yeye anaambia zawidni, yani nipe kitu niwe nayo katika ile safari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, zawadaka Allahu taqwa, Allah akupe taqwa. Akasema zidni ya Rasulallah, akamwambia wa ghafara Allahu dhanbak, Allahu akbar, na kughfirie dhambi zako. Fakamwambia zidni ya Rasulallah bi abi anta wa ummi, qal wayassara laka alkhaira haythuma kunt. Allahu akbar, akamwambia akuyasirie alkhairi ulivyokuwa pahali popote uko, akuyasirie alkhair haithuma kunt. Allah, oneni zadi hii, oneni hii ndo unaibeba na wewe. Subhanallah, ittaqwa na kughfiria Allah dhanbak na kuyasiria alkhairi kila unavokuwa. Njoni leo tuzungumze ma maana taqwa. Subhanallah, ittaqwa watu wengi hawafahamu. Nikiuliza taqwa, yani hata nilipokuja nataka kuitarjum kwa Kiswahili haijaja, lakini nikasema nitakufahamisheni kwa maana vile vile kama iko kwa Kiarabu. Maanake watu wengi wanafikiria kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. La, taqwa maana yake tofauti. Maana taqwa yani alhimaya. Alhimaya yani kujikinga, yani ile kitu inakinga relation yako na Rabbil Alamin. Maanake ana taqi, yani mimi naikinga ilaqa yangu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya ilaqa laannu ghali sana, na siwachi mtu yote aingilie au katika dhurufu zozote si iharibu hii relation. Ndo hii. Na pia subhanallah, tukiona pia katika dua safar, tukisafiri tunaomba nini? Allahumma inni as'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma hawwin alayna safarina hadha, mpaka mwisho ya dua. Fataban taqwa kama iko na sisi tuko katika hadhar, na mimi niko katika nchi, na mimi niko nasafiri, na mimi katika kila hali subhanallah. Na sababu nizungumzie kuhusu taqwa, laana katika ile target ya kufunga. Kwa nini Allah katuandikia tufunge mwezi wa Ramadhani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani Allah katuandikia kufunga kama alivyoandikia umma zilipita, la'allakum tattaqun, yani ukifunga sawa sawa kama mwenyewe alivyotaka utafikia taqwa. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wasaya ya Rabbil Alamin. Allah anatupa wasia subhanallah, na Allah subhanahu wa ta'ala kawasi hii wasia ya wale watu wa mwanzo na wa mwisho. Na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii ittaqillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawaambia wale watu wana ilmu, wana fikra, wana akili, wattaquni ya ulil albab. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawaambia wale watu wani amin, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala kasema yeye ndo yake taqwa, huwa ahlu taqwa wa ahlu almaghfira. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Na akaambia watu wote, kafiri na Muislamu, mwanaume Na mwanamke, mdogo mkubwa, ya ayuha nnas, yani watu wote, ittaqu rabbakum. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wale mtu anataqi inakuwa mwisho wake mzuri na mema, walaqibatu littaqwa. Allahu akbar. Fahi yote taqwa, subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika khutba yake lazima awaambie watu taqullah, na alikuwa akimpeleka mtu awafundishe watu dini au ana katika safari anamwambia lazima awambie taqwa, taqillah, na mpe wasia kuhusu taqwa. Kwa hiyo hii ndo na salafi salih masalihin qabl walikuwa wakikaa katika majlis zao wanaambiana ittaqillah. Alikuwa mtu akisafiri, anaenda haji, anaenda umra, anasafiri safari ya kawaida au safari yoyote, kitu cha kwanza wanampa wasia ittaqwa. Angalieni, si kama mtu anasafiri utamwambia fanya hivi, nenda pahali fulani, usikose, ufanye hivi nini. Hata katika umra utamwambia chukua kitu hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini hatumwambii mtu ittaqillah. Maana Allah subhanahu wa ta'ala kasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Tazawadu yani chukueni na nyinyi katika safari na katika maisha yenu na katika hii dunia, na hamna zad kama ittaqwa. Subhanallah. Fa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana alikuwa anawaambia masahaba ittaqullah au ittaqillah kwa mtu mmoja, kwa jamaa ittaqullah, kwa mtu mmoja anamwambia ittaqillah akizungumza naye, na alikuwa anawaambia watu katika khutba alaikum bitaqwallah. Subhanallah, sisi alan ukimwambia mtu ittaqillah anaona kama unimtukana. Subhanallah, maa annu anaweza kuambia kwa sababu yeye hajaifahamu maana taqwa, wala wewe hujafahamu maana taqwa, ndio hivi anaona yeye kama unamtukana. Maana Allah subhanahu wa ta'ala kasema hii ndo tupeane wasia. Sayyidina Umar ibn al-Khattab na yeye khalifa, kaja mwanaume akamwambia ittaqillah, fa akamjibu nini? Akamwambia la khaira fikum idha lam taquluha, hamna kheri kama hamjaniambia hivi. Na akasema la khaira fina in lam naqbalha, sina mimi kheri kama sijaikubali ulivyoniambia hii nasiha. Allahu akbar. Na pia subhanallah, ayat nyingi katika Qur'ani Karim, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wale watu muttaqin, anakuonesha ukiwa muttaqi vipi unafikia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, ukittaqillah utajaliwa katika amri yako kila sahala, kila yusr. Waqala Allahu ta'ala waman yattaqillah yukaffir anhu sayiatih wa yu'dhimu lahu ajra. Ukittaqillah subhanahu wa ta'ala anakusafishia madhambi yako na anakujalia ajri na thawabu kubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ukittaqillah subhanahu wa ta'ala anakujalia, atakutoa kwa kila dhiki na atakupa riziki katika pahali haujaifikiria. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala kitu kikubwa, na jihad katika ufikie hii taqwa muhimu. Na ukiwa unajahid utapata baraka, utapata riziki, utapata kwa kila dhiki, Allah atakutoa kwa kila mushkila, na utasafishiwa madhambi na atakughufiria kila madhambi na atakupisha kila balaa, na pia atakupandisha daraja. Fa taqwa Allah kitu kikubwa na kitu mubarak, na lazima tuifahamu vizuri na tujahid nafsi zetu kwa kufikia ile taqwa. Taqwa sio basi tu unasema mimi taqi au huyu taqi, neno kwa mdomo ya watu, lakini au useme hawa min almuttaqin, subhanallah. Lakini taqwa inno ujalie, maana taqwa katika lugha ni kwambieni alwiqaya, kujikinga. Alwiqaya kwa kitu gani? Kwa kufanya Kila kitu mema na kila kitu kheri, na kuacha kila mabaya na madhambi. Na pia ulama wanisema nyingi taarif ya taqwa, lakini nitasimama katika taarif moja watu wa ahli alilm ulama wanisema ndo hiyo sawa sawa, kama Abu Ibn Taymiya na Ibn Qayyim na Dhahabi na Ibn Kathir na Ibn Rajab na watu wengi katika ahli alilm walisema kama hii ndo mafhum ya taqwa sawa sawa. Hiyo kaisema Atabi'i al-Imam Talq ibn Rajab rahmatullahi alayhi. Al-Imam Talq ibn Rajab walikuja watu wanamuuliza katika time ya fitna, time umma ilikuwa inayo fitna kubwa. Wakamuuliza, wakaja wakasema, bi ayi shay'in nattaqiha, yani hii fitna kitu gani tutakuwa mbali naye na tutakinga kwa hii fitna? Fa akasema ittaquha bittaqwa, ittaquha, jikingeni na muwe mbali na kwa taqwa. Wakamwambia ajmil lana, yani tuambie, tufasirie zaidi, hatujafahamu. Qal taqwa Allah alamal bittaat, ufanye taa, alamalu bittaat ala nurin min Allah, ufanye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nur ya rabbil alamin, kwa sababu unataka thawab yake. Na tark ma'siyati llah, wache kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, ala nurin min Allah, kwa nur ya rabbil alamin, khifyata adhabillah, ukumwogopa adhabu yake. Hii ndio taarifu taqwa, taarifu kubwa, na nitakuja kufasiri zaidi. Ndo hii anatufahamisha nini maana taqwa. Attaqi Allah subhanahu wa ta'ala, manake nafanya kila kitu kanambia na nawacha kila kitu kanikataza. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala manake amal utark, yani nifanye na niwache. Amal nifanye taa, tark yani niwache maasi Allah azza wa jalla. Taqwa lazima kuna sharti muhimu katika nikifanya na nikiwacha. Sharti gani? Shart iwe nur min Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nitaqis taqwa Allah subhanahu wa ta'ala vipi? Nitaona ndani yangu hal mimi taqi au sio taqi. Nitaona ibada zangu vipi nafanya, hal mimi nafika katika ile taqwa wala la. Na madhambi na maasi yale makubwa na yale madogo na yale, yani mara nyingine unasema hal mimi nayefanya, hal mimi nafika ile wala la. Subhanallah. Kwa hiyo miqyas ya bani Adam uwe salih au sio salih kwa taqwa. Na tayib, anasema kuna sharti ingine, sharti muhimu katika taqwa, amal taati llah wa tarki almaasiya iwe katika nur ya rabbil alamin. Nini maana nur? Nur manake alilm. Hii ndio sharti ya taqwa, nifanye taa kwa ilm. So najifanyia tu kwa akili yangu, la, naifanya kwa ilm. Vipi Allah anavyoitaka ile taa, nijifundishe. Na nikiwacha ile masia pia naiwacha kwa ilm, kwa nur min Allah subhanahu wa ta'ala. Nur ya Allah ndo ilm. Alilm subhanallah inakuwa mwanga, na ilm pia kwa bani Adam anakuwa anahitajia sana kufanya katika taa na kuacha pia katika madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakumkushia nur. Nuru ndio ilm. Kwa hiyo ilm ndo nur. Nur ile inani mwanga wake unanifanyia katika njia naenda hapa duniani mpaka kaburini, inakuwa kuna nur mpaka akhira insha Allah inakuwa unayo nur. Tayib, subhanallah, hii nur nahitajia nijue dini yangu ilm katika nikiwa nafanya kheri na mema, nione vipi namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hal mimi namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa?
Hal mimi time nawacha masia, nawacha sawa? Nakumbuka darsi ya tauba nikakwambia ni watu wengi hawatubu, sio kwa sababu nini? Kwa sababu hawana ilmu, hawajui kama kadondoka katika masia, ndio hivi anafanya yale madhambi na mengine madhambi makubwa, lianu hana ilmu. Kwa hiyo lazima nijifundishe ilm, nijifundishe na ilm katika jina za Allah subhanahu wa ta'ala, nimjue Rabbil alamin, tauhid Allah subhanahu wa ta'ala, nijue fiqh ya salah, nijue fiqh ya siyam, nijue fiqh ya ahkam, hukumu za hizi dini. Mambo mengi niyafahamu, niwe na kwa nia ya nipate ilm, na pia kwa nia sio basi nipate ilm bila kufanya, la, napata ilm na mimi nafanya. Kwa hiyo na nia nifikie taqwa. Vitu vitatu: nia nikienda kuchukua darsi au kusikia darsi au kwenda madrasa, nia niwe kitatu: nia ya kupata ilmu, nia ya kufanya ile najifundisha, na nia ya kufikia taqwa. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema waman yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah kama anataka kwako kheri, anakutakia kheri, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa fiqh na ilm katika hii dini. Subhanallah. Na Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema man salaka tariqan iltamisu fihi ilman sahala Allahu tariqan ila aljanna. Ukiwa unienda katika njia unataka ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala anakusahilia njia ya kwenda aljanna. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Na pia subhanallah, kuna kitu muhimu pia lazima nifahamu. Nikiwa ninayo ilmu pia hata ile vitu vibaya, shari, madhambi makubwa nayafahamu. Nitafahamu ushirikina. Kuna watu mpaka leo wanafanya ushirikina, unaambia ushirikina, wanakuambia la, sio ushirikina, huu ilmu, huu hivi. La, ukiwa unayo ilmu katika mambo ya ushirikina, unayo ilmu katika mambo madhambi makubwa kabair, unayo ilmu katika madhambi, utakuwa hauyafanyi kwa sababu utakuwa unajua hatari yake duniani na akhera. Na subhanallah, muhimu jiddan mtu unayo hasa katika yale madhambi makubwa alkabair, uwe unasoma, na ulama wengi waniyataja na waniyasema katika na wanihadhirisha watu kufanya haya madhambi makubwa. Na hamna kama kitab, kama mtu anataka kusoma kuhusu mambo ya kabair na yale madhambi makubwa, kitab ya al-Imam al-Dhahabi rahmatullahi alayhi inaitwa Kitab al-Kabair. Hichi kitab al-Imam al-Dhahabi rahmatullahi alayhi anazungumzia mambo mengi kuhusu mambo ya madhambi yale makubwa makubwa al-kabair, na vipi hatari zake, na vipi balaa zake, na vipi madhara yake duniani na akhera. Kwa hiyo ukiwa unaogopa hautafanya, na ukiwa unifahamu ile thawabu utaifanya. Kwa hiyo kitu muhimu ujue ilm. Hata innu ulama wanakuambia vipi, kaifa yattaqi man la yadri, vipi ajikinge yule mtu hajijui, ajikinge kwa kitu gani? Atakwambia hajui yeye ajikinge kwa kitu gani. Kaifa yattaqi man la yadri. Na vipi bani Adam anajua mathalan hajui ile madhambi yale makubwa kama haram au haifai au hii na hatari au hii nayo adhab, subhanallah, na yeye asli yake hajui, kwa hiyo atadondoka katika ile. Vile vile vipi mtu anasali, unaona bani Adam anaingia katika sala, ana hata udhu hajui kuchukua udhu kwa sababu hana ilmu, hajui hata kukoga la katika ghusl janaba wala katika, kwa sababu hana ilmu. Hajui kusali vizuri laana hana ilmu, so hana ilmu na pia hajifundishi, subhanallah. Kwa hiyo yeye hawezi kufikia yule taqwa. Vipi naingia Ramadhani hataki kusikia wala kujifundisha wala anayo aingie darsi ya kufahamu thawabu za Ramadhani. Ndio hivyo naona watu wanapoteza Ramadhani, wanaona msalsal, wanaona mafilm, hawajui qima ya Ramadhani, hawajui thamani ya Ramadhani. Akiwa anajua anayo ilmu, si atadondoka. Nifahamu hii ndio taqwa. Mtu anaenda haji, anakwenda kuhiji, na unamuona siku ya Arafa, a'udhu billah, kuna watu hawana habari, Hawana habari kabisa siku ya Arafa, na yeye yuko katika haji, laanu hajui, hana ilmu. Kwa hiyo kheri inatakiwa nayo ilmu, na pia kujifundisha shari inatakiwa nayo ilmu, kwa sababu nisifanye ile shari au kuidondoka ile shari. Ndio hivi walisema ala nurin min Allah, yani nifanye ile kheri ala nur, ala ilm, na niwache maasia na dhambi kwa nuru na kwa ilmu. Ndo subhanallah, ndo hapo nitaweza kufikia taqwa. Subhanallah. Na sasa si tuko katika zaman fitna nyingi sana, na kuna watu wanakupambia ile haramu kwa sababu wewe unakuwa huna ilmu, unaweza kuwasikiliza na unaweza kudondoka katika kitu sio sawa. Na pia taqwa inakaa katika ibada mbili za moyo. Ibada raja, ile unakuwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unaomba ukifanya ile mema na kitu cha kheri, unaomba nini? Unaomba thawabu yake. Unakuwa unataka thawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, unataka aljanna kwa. Na pia ukiwacha masia unakuwa unaogopa ukiwacha ile masia, ibada ya kuogopa. Subhanallah, ibada ya kuogopa, unakuwa unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, unaogopa moto, unaogopa ile adhab. Kwa hiyo unakuwa unaishi baina ibada mbili, ibada ya kumwomba na kutamana, na ibada ya kuogopa, umwogope Rabbil Alamin subhanahu wa ta'ala. Fahi subhanallah ndo hivi. Na pia juu yake unakuwa unajijahid nafsi yako kila mara, unajijahid uwe mbali katika madhambi, unakuwa daima unajitahid uwe mbali katika ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa daima unajitahid ufanye kheri, daima unajitahid uwe katika njia ya watu wale wa kheri. Na Allah subhanahu wa ta'ala kasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba. Inna lilmuttaqin, yule mtu anattaqi Allah subhanahu wa ta'ala anayo nini? Mafaza, kafus, hadaiqa wa anaba, yani katika aljanna ya Allah, mabustani inayo mazabibu. Wallah subhanahu wa ta'ala pia anasema inna almuttaqina fi jannatin wa nahar, Allahu akbar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Allah anasema almuttaqin, wale watu wanattaqi wako feni? Katika jannat na katika nahar. Allah, katika maq'ad sidq, maq'ad sidq pahali wako wen? Ind rabbil alamin, inda malikin muqtadir. Ya Allah, Allah yarzuqna iyaha ya rab. Allah subhanahu wa ta'ala pia kasema anil janna, aljanna uiddat liman? Lilmuttaqin. Uiddat yani inipambwa, ini Allah kaiomba hadhihi aljanna, kaipamba kwa naim yake ya wale watu walittaqi. Allahumma ij'alna minhum. Subhanallah, hayyaha yani huyat, yani iko inapambwa na Allah anaitayarisha hadhihi aljanna, na hadhihi aljanna iko sasa hivi iko inapambwa na Allah anaitayarisha kwa lilmuttaqin. Ya Rabbi ij'alna minhum ya rabbal alamin. Asal Allah alazim rabbal arsh alazim atujalie tuwe katika ibadul muttaqin na wale wanajaribu wafikie katika taqwa. Kisha subhanallah, umri ya watu katika hii dunia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema baina 60 wa 70. Kwa nini unapoteza umri yako miaka 30 40 uko mbali anillah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini unapoteza katika umri yako? Yani kila mara unasema baadaye baadaye baadaye, tabii baadaye itafika. Kwa nini ikibaki katika umri yako labda miaka miwili au mitatu, miaka yako yote yale unayapoteza na wewe uko mbali? Kwa nini? Rudi sasa hivi, rudi kwa hadrati Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kabla hajaja maliki maut. Jifundishe ilmu ya kheri, jifundishe ilmu pia ya kuwacha madhambi, uwe katika hii njia, njia ya Rabbil Alamin subhanahu wa ta'ala. Na sasa tuko katika Shaaban, na hii ndio mwanzo, uanze kujifundisha ilmu kwa sababu ufikie taqwa. Na pia ulama wanakuambia inna al-laila wan-nahar ya'malani fik, usiku na mchana inafanya kazi kwako, inafanya kazi kwako, unakuwa mzee, sio kila siku ukipita. Fa'mal fihima, na wewe fanya kazi ndani yake ile siku na mchana.
Fa subhanallah, usijaribu uwe nafsi yako ghali. Mtu alaqil, ulama wanasema alaqil haoni thamani kwa nafsi yake illa aljanna, anaona hamna thamani ya nafsi yake illa aljanna. Kwa hiyo usipoteze umri yako. Subhanallah, wewe sasa hivi uko tofauti kabla miaka 10, wewe sasa hivi pia tofauti baada ya miaka 10. Alan unayo siha, unayo afya, unayo akili, unaweza kuhifadhi, unafikiria. Subhanallah, baada ya miaka 10 hal utakuwa hivi? Hal utakuwa na siha, una afya, unafikiria vizuri? Subhanallah, waangalieni watu wazima, mara mgongo unamuuma, mara macho yanamuuma, mara anasahau, mara. Kwa hiyo wewe alan kama unayo siha na afya na akili zako ziko sawa, anza alan, na huu mwanzo mzuri uanze mwezi wa Shaaban, ukae ujifundishe ilmu, na unaanza kujifundisha hadha alilm, ilmu ya Ramadhan na fiqh ya kufunga na fiqh ya Ramadhan, kwa sababu ufikie ila taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, taqullah kwanza, waqulu qawlan sadida, kisha semeni maneno sawa sawa, maneno sadid. Subhanallah, yuslih lakum a'malukum, Allah atakutengenezea amali yako. Kwa nini anakutengenezea amali yako? Kwa sababu ni taqillah subhanahu wa ta'ala. Unitaqillah vipi? Unifanya kheri na mema kwa ilmu, na uniwacha madhambi kwa ilmu pia. Kwa hiyo subhanallah, sio basi anakutengenezea amali yako, walakini anakuyassir, anakuachia amali ya salih inakuwa rahisi. Kuna watu amal salih nzito kwake, hawezi kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia ile amal iwe nyepesi, unaifanya kwa uwepesi sana, na anakuletea ile amal salih chini yako uifanye, juu yake anakukubalia, juu yake anakughufiria yale madhambi uliyofanya, juu yake hakuchukui katika hii dunia ila yeye radhi, na juu yake anakuzidishia. Subhanallah, yeye radhi anakuchukua katika ile ile amal ya salih. Allahu akbar, yuslih lakum a'malukum. Subhanallah, siku moja nilikuwa kwa mtu na mvisit, tunamwona mgonjwa, kisha walikuwa wanawake pale wawili, kidogo maskini akagonga yule, wale wanawake wawili wakasema huyu maskini sisi tutampa sadaka, hawa huyu maskini kaja kwetu. Nikashangaa kwa sababu wanayo ilm. Shuf alilm inakufikisha katika taqwa. Wanisema wanisikia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Sayyidina Abu Bakr, ile kasema nani leo kafunga? Sayyidina Abu Bakr akasema mimi. Nani leo mtizama mgonjwa? Sayyidina Abu Bakr akasema mimi. Nani leo kaenda kufata janaza? Sayyidina Abu Bakr kasema mimi. Nani leo katoa sadaqa? Sayyidina Abu Bakr kasema mimi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema haijtami, haikutani hizi vinne vitu amali salih vinne kwa mu'min muislamu ila taingia janna. Fawao wanisema hawa wanawake, alani sisi tunifunga, tunitoka katika kilio, tunifate janaza, tunikuja sasa hivi kumuona mgonjwa, imebaki sadaqa. Ona alilm, ona alilm inakuacha unafikia taqwa. Mara nyingine unamwona mtu mamake na babake wanampenda, wako radhi, mume wake anampenda, wako radhi, watu wote wanampenda, subhanallah. Na amal ya salih inakuja chini yake, anaifanya kila akipata anaifanya, na wewe unahisi hauwezi kutoa sadaka sawa sawa, hauwezi kusali sawa sawa, hauwezi kufunga, hauwezi kila kitu hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kattaqillah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, kwa kwanza ittaqillah, ndio hivi anafanya mema na anakawacha maasi na madhambi, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema yuslih lakum a'malukum, Allah anamtengenezea amali yake, anamsahilia hadha al-amal, juu yake anamghufiria, wa yaghfir lakum dhunubakum. Subhanallah. Kwa hiyo alan, anza kwa sasa, fanya mema, funga, sali, tizama sala yako iko sawa, kufunga unafunga sawa sawa. Subhanallah, kana marafiki zako, kana suhba salihin, jaribu muwe katika majlis zenu, majlis ya salih na dua na dhikri Allah subhanahu wa ta'ala.
Ashan Allah subhanahu wa ta'ala atukufirie madhambi zetu na tufikie taqwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Subhanallah, watu daima wanakuja, anakwambia mushkila, anakwambia dhiki yake, unamwambia nini? Mara unamwambia astaghfir sana, vizuri. Mara utamwambia msalie mtume sana, pia vizuri. Lakini sisi wote tunaisahau hadhihi alaya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwambie ittaqillah. Allah akasema yule mtu anattaqillah, anafanya mema kwa ilmu ya Allah, na anawacha anakinga ilaka yake birabbil alamin, na anawacha maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia makhraj katika ile dhiki, anamjalia atoke katika ile dhiki juu yake, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allahu akbar, na anampa riziki. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa kwa kila dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia ajabu, watu wenyewe watashangaa, vipi kakutoa katika ile dhiki, vipi kakuyasiria. Yule mtu anataka kuoa, yule ana deni, yule ana mashakil. Ittaqillah subhanahu wa ta'ala. Laan ukimwambia mtu ittaqillah, kaana unamwambia muogope Mungu, anakwambia mimi namuogopa. Subhanallah. Na wewe kwa sababu yeye hajafahamu maana taqwa. Maana taqwa yani uwe katika njia ya Allah. Maana taqwa yani fahamu dini yako vizuri, nafanya mema, nafanya ibada na muabudu Allah kwa kama yeye anavyopenda, na uache maasi kwa ma yeye alivyokuambia. Hiyo ndo taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona riziki itakuja, utatoka kwa kila balaa. Stori nyingi sana ukisikia kuhusu taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anamtoa yule bani Adam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala inayo faida nyingi sana. In tattaqu llaha yaj'al lakum furqana, Allahu akbar, wa yukaffiru ankum sayiatikum wa yaghfiru lakum wallahu dhul fadli alazim. Ukittaqillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya anasema yaj'al lakum furqanan, yaj'al lakum furqan. Furqan dalil, dalil unakuwa unajua haki kwa batil. Dalil unakuwa unajua ndani yako inakuwa hii, ndani yako unajua haki wa batil, unajua haram kwa halal. Subhanallah. Dalil unakuwa unafahamu, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Subhanallah, kuna watu wanadondoka katika maasi. Kuna watu wanagombana na watu na anaufanya uadui kwa watu, naye hajui vibaya kuwafanyia mtu adui au chuki. Allah subhanahu wa ta'ala ana khalas, kama vile anaipiga katika moyo wake, anakuwa hajui la haq wala batil. Anapiga katika macho yake, anakuwa haoni la haq wala batil. Lakini yule mtu anattaqillah subhanahu wa ta'ala, Allah anamjalia macho yake, anajua ile haki na batil, anajua halal na haram, anajua katika moyo wake. Subhanallah, Allah anamwachia dalil furqan ndani yake. Allahu akbar. Kwa hiyo swali basi anamjalia dalil furqan ndani yake, anajua haki na batil, walakin pia yukaffiru ankum sayiatikum, anakusafisha madhambi yako, wa yaghfir lakum, na anakughufiria pia juu yake. Ya Allah, wallahu dhul fadli alazim, ya Rabbi naj'alu minhu. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa siku moja mfanyakazi wake kamletea maziwa. Haya maziwa alivyoyanywa tu akahisi kuna kitu sio sawa sawa katika moyo wake. Akamuuliza yule mfanyakazi, unialeta wapi haya maziwa? Akasema, nilikuwa takahant liinsan fi ljahiliya. Takahant yani kama napiga namonea katika mkono, unajua ile future, au napiga ile wada mawe, mara nyingine wanapiga yani kafanya uganga huyu mfanyakazi wake katika jahiliya kabla alislam, kama itatokea kitu kwake hivi, kamdanganya. Fa ikatokea kweli, subhanallah. Sasa yule mtu akafurahi, akasema nitakuletea zawadi. Nini zawadi? Maana ile kitu ilikuwa amletea maziwa. Yale maziwa yule mfanyakazi wake kapenda kumpa Saidina Abu Bakr. Ona ile haram kutizama kitu katika future na kuona haram, haifai, shirk. Subhanallah.
Fa alivyoyanywa yale maziwa kaisi haya maziwa sio katika halal. Oneni Furqan, Allah kamjalia Alfurqan kwa sababu anataqillah subhanahu wa ta'ala, kajua ala tul kuna kitu haram kinaingia ndani yake. Fa kwa sababu ya taqwa Allah subhanahu wa ta'ala unajikinga kwa adhabillah, kufanya mema kwa ilmu na kuwacha maasi pia kwa ilmu. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakujalia furqan, anakujalia dalil ndani yako kama tochi inakuambia hii kitu haram na subhanallah. Na unaona sasa hivi watu wanakula haram bila kuhisi, hata hajali. Subhanallah, manake hamna taqwa, hamna ilmu, hamna subhanallah. Hata ukimwambia, hata ukimfahamisha, unamwambia jamani, hii haifai, hii haram, hata ukisema mauidha, muhadhara, hamna faida. Lana Allah khalas kaikinga macho yake na moyo wake kaipiga, hawezi kuona, anaona ile akili yake ndio inamtuma sawa, kwa sababu hana ilmu wala haitaki ile ilmu, ilmu ya Rabbil Alamin. Subhanallah. Pia katika khutba ya Ijumaa daima utaona al-Imam anawasi, yaqul ibadallah alaykum bitaqwallah, daima anawasi ittaqullah. Na al-Imam Shafi'i anasema nini? Anasema khutba yoyote haifai bila al-Imam kusema, lazima al-Imam aseme taqwa Allah, akupe wasia kwa taqwa Allah, wa ila ile khutba haifai, lazima kwambieni ittaqillah. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndo dini yote khilasa yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Oneni hii kitab la raiba fihi, haina shak, hadha alquran hamna shak, hudan nur ya nani? Na hidaya ya wale watu almuttaqin. Subhanallah, muttaqi anayo khair ad-dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumra. Subhanallah, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah anakujalia katika amri yako yusr, sahala, ujur, ajr nyingi sana kwa wale watu muttaqin. Ijtahid, fanya ijtihad kwa amri ya Rabbil Alamin na wacha mambo yote mabaya na maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakujalia yusr. Subhanallah, kwa kila time na kila wakati. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, anakusafishia madhambi yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhimu lahu ajra, anakusafisha madhambi yako na anakuzidishia ajr, ile ajri inakuwa adhim. Subhanallah. Na ulama waniona inno hizi ayat tatu zote zinakuja katika surati Talaq. Kwa nini surati Talaq? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia lazima uwe una taqwa Allah katika kukasirika na katika dhiki na katika karb na katika shida na katika balaa, uwe unayo taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uttaqi Allah subhanahu wa ta'ala pia ukimttaqi katika dhiki na balaa na shida na talaq, na unamuogopa na unaomba thawabu kwake na unafanya ile ile alikuambia, sawa katika talaq au dhiki au shida, vipi anakutaka yeye, vipi anataka taqwa Allah, yani yeye vipi anakutaka ndo unamuonesha hivi. Ya Rab, mnaona vipi Falastini sasa hivi mtoto anakufa, baba anamwambia Allah radhi radhi huyu mtoto wangu. Allah anakutakia ile vipi anakutaka kukuona ndo unamuonesha vipi. Subhanallah, ndo hii taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia makhraj, atakuruzuq min haythu la tahtasib, katika yani mlango hauwezi kudhania kama hii riski itakuja katika huu mlango. Subhanallah. Na pia juu yake anakujalia kila mambo yako yanakuwa sahala na yaniyasirika. Subhanallah, na anakughufiria madhambi yako. Taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndo anatufahamisha sio katika furaha ndo tunataqi, lakini unattaqi Allah subhanahu wa ta'ala katika uwe tajiri, taqillah, uwe katika yusur na usur, katika dhiki na furaha unattaqillah. Taqillah katika wakati ya kuoa, na wakati ya ndoa na wakati ya talaka. Taqwa Allah wakati ya ridha na wakati ya kukasirika. Taqwa Allah wakati ya umaskini na utajiri. Taqwa Allah wakati ya nguvu na udhaifu. Taqwa Allah kwa kila hal, kila time unattaqi Allah subhanahu wa ta'ala, unakinga ilaka yako kwa Rabbil Alamin. Ndio hii taqwa, unaihifadhi ile ilaka baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio taqwa. Unaogopa udondoke katika maasi, hii taqwa. Unataka kufanya mema na mema na zaidi na taa na kumwabudu, hii ndio taqwa. Subhanallah. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu, kaulizwa, ya Rasulullah, man akramu nnas, nani mtu karimu? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, atqahum, yule ana taqwa. Akram nnas kwa Rabbil alamin, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atqahum. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, yule karimu ndo taqi. Subhanallah, sio Mwarabu wala mtu hajui Kiarabu wala mweupe wala mweusi wala mwanamme wala mwanamke. Wewe unattaqillah, khalas. Taqwa Allah, kuacha madhambi na kufanya mema na kheri kwa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakinga ilaka yako, unaiogopa ile ilaka isiharibike baina yako wewe na Rabbil alamin. Hii ndio taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa unayo ilmu na unafanya ile ilmu, swa uwe mwanamme au mwanamke, mdogo au mkubwa, tajiri au fakiri, yote unafanya taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa Allah vipi niipate hii taqwa? Kwa dua, dua, dua. Subhanallah, dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima anasema Allahumma inni as'aluka, ihfadhini dua, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Alhuda hidaya, ya Rabbi nipe. Tuqa taqwa, hii ndio sasa hivi tunaisema. Walafaf niridhike, walghina niwe tajiri. Ulama waniona inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawacha utajiri ughina mwisho, kaweka mbele alhuda hidaya na taqwa na alifa, kwa sababu anakuambia ukiwa fakir na unayo hidaya na unayo taqwa na unayo afaf, utakuwa said, unafurahi duniani na akhera. Kwa sababu ukiwa unayo hidaya, unayo taqwa, unayo alafaf, utaridhika, utakuwa hata unaishi chumba kimoja, hata unaishi katika jawa, roho yako inakuwa mabsut, ndani yako farhan, unayo sakina, unayo tumanina ndani ya moyo wako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia uwe unayo hidaya na unayo taqwa na unayo alafaf na unayo utajiri, alhamdulillah, kitu kikubwa sana uwe unazo hizi zote, kwa sababu utakuwa unayo hidaya, unayo taqwa, unayo na utajiri, utafanya kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala na utatoa ile mali kwa Rabbil alamin. Lakini takhayal uwe unayo mali na hauna hidaya, utakuwa fasad kwa nafsi yako na mali. Lakini takhayal kama hauna taqwa na unayo mali, utafujur, utafanya mambo mabaya sana, audhu billah. Lakini ukiwa unayo utajiri na kama hauna ifa, hauridhiki, utaweka mkono wako katika haram, mali ya haram, audhu billah. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima anaomba Allahumma inni as'aluka alhuda, andikeni, wattuqa walafafa walghina. Subhanallah. Na pia hamna kitu na kusaidia kwa taqwa kama urafiki wa kheri, daima wakaa nao, mnakumbuka mambo ya kheri na mnakuwa mnayo ilmu baina yenu, mnazungumzia kuhusu mambo ya kheri kuyafanya na mabaya mnayaacha na mnapeana nasiha. Taqwa Allah kitu muhimu jamani. Tumuombe Rabbil Alamin atujalie tumuttaqih na tujalie min ibadul muttaqin na turuzuku taqwa na tusahilie tuwe min ahli taqwa, na atujalie katika mwezi wa Ramadhani, ya Rabbi ballighna Ramadan ghaira faqidin wa mafqudin, ويعيننا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن، ويرحمنا ويعفو عنا ويعتقنا من النيران، Na tujalie alafu walafia walmuafata daima fi dini wadunya walakhira, na tujalie taqwa, tufikie daraja ya almuttaqin, na tufarijie hami zetu na ghami zetu na kila dhiki na kila balaa, na awafarijie ndugu zetu Waislamu wako Falastina wanusuru, na Rabbi yastupishe vita kabla ya Ramadhani, tufurahi na wenzetu, awajalie, awafarijie na walipe kwa kila dhiki na kila sabri walipitia, na amjalie ya Rabbi kila mtu ana dhiki, ana ham, ana gham, ana karb, afarijike insha Allah kabla ya Ramadhan, na kila kitu mnakitaka ya duniani na akhira atupe ya Rabbil Alamin kwa taa na kheri na afya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.